Changamoto za maisha zilimpa ukakamavu na ujasiri wa kujituma maishani, akitafuta kukimu mahitaji yake na ya wanawe watatu. Namzungumzia Salome Katheu ambaye amepata umaarufu kutokana na biashara ya kuuza nyama katika eneo la Mlolongo. Mwanahamisi Hamadi alimtembelea katika eneo lake la biashara na kupata kujua mengi kumhusu mwanamke huyu bomba.
Salome, ilikuwaje kuwaje ukaanza kuuza nyama ama ukafikiria kuanza kuuza nyama?
Kuna sister yetu mkubwa saa hii aliaga, ndio alikuwa tunakuja kumwoshea vyombo, alikuwa na kazi ya butchery. Nikakuwa ninatupa macho kwa kazi yake vile alikuwa anafanya. Baada ya hapo nikakuwa mkubwa, nikaoleka. Vile bwanangu akaaga, nikakuwa na watoto watatu, ikakuwa ni lazima niwatafutie riziki. Hii kazi niliipenda tu. Tulikuwa na buchari kadogo, tulikuwa tunachinja tu kilo 5 hivi. Sehemu penyewe ilikuwa kwa brother yangu. So akaniacha niangalie kazi yake, akaenda kichinjio. Mfanyikazi akaniacha akaenda. Customer akakuja, hakukuwa na mtu wa kuwauzia. Sikuwa nimewahi kuuza nyama. So nikaangalia customer karibu watano wakienda na mimi sijui kuuza nyama. So nikaamua nikasema naweza jaribu nione vile itakuwa. Sababu customer wakienda ni kama watu watatu, jioni hatutakuwa na hela na nyama itakuwa imeharibika.
Ulikuwa unajihisi vipi wewe kama mwanamke, watu wakipita wakikuangalia ukikata nyama?
Customer wengi walikuwa wananitia moyo, wengine wananifunja moyo. Unaona mwanamke anakuja ananiambia siwezi uziwa nyama na mwanamke. Ilikuwa changamoto. Wengine wanakuja wanasema wanafurahia kazi yangu, wananitia nguvu. Nilikuwa nikienda Kitengela naona butchery zimepangwa nyama. Nauliza siku moja Mungu utatukubali hata tu mbuzi mbili peke yake na tuuze ziishe. Nashukuru sababu hiyo ndoto imekuja. Tulikuwa wafanyikazi wawili, saa hii iko na we have 20 staffs. Ndugu yangu kazi yake ni kwenda kutafuta mbuzi. Mbuzi zikiwa hai, si nyama. Anaenda soko siku mbili kwa wiki. Na anaendanga Monday na Friday. Kazi yake ni ya kuchinja na ananiletea. Akinimwagia hapa, kazi yangu ni ya kuuza na kuangalia wafanyikazi. Napima choma kilo 5. Robo robo, nusu nusu kama hii sasa. Customer akikuja kazi yake ni kukuja, ugali iko tayari. Ni kukula tu, kwota na ugali 200. Chamsha kwota na ugali ni 200. Kama ni kilo 1 600, ugali 2 700. Customer wangu wananifurahia. Ngutilela nusu. Sawa. Ninapoona customer wangu wanafurahia ninapowahudumia, inanitia nguvu ya kuendelea.
Kwa hivyo siri ya kufaulu katika biashara ni nini kulingana na wewe?
Ni kutia bidii, ni kutia bidii, ni kuheshimu kazi. Ni kuheshimu kazi. Usipoheshimu kazi utaenda mbali.
Pengine mnauza kama nyama kiasi gani kwa wiki, kwa siku?
Kwa wiki siwezi jisifu, nikisema nitakuwa najisifu, lakini naona kuna matokeo mema. Kwa siku kama leo nilikuwa nimechinjiwa mbuzi 5. So naona zimebaki hizo. Na kitambo siku ishe, Mungu akisaidia itaisha.
Sasa ukiwa hapa ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo pengine?
Dadangu, hii kazi si rahisi, nataka kujitolea zaidi. Huwa ninasimama hapa saa zingine huku miguu inauma. Kusimama kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwanza kama mwanamke unafaa kuvaa sura ya mwanaume ukiwa kazi. Ukivaa sura ya mwanamke utaweza. Ukuwe strong. Kama ni customer anapo kukuleta juu na wewe unamleta juu, anaona hapa hakuna mchezo. Wananielewa vyema. Wanajua kama mama yako hakuna kufutia sigara, kuingia na sigara kwa hii mlango. Kuna mwingine atakudharau, atakula na aseme sina pesa, nipelekeni mahali mnaona. Lazima ukuwe mwaminifu, na kitu ya pili udumishe standard ya chakula yenye unauza. Usipokuwa mwaminifu, hakuna customer atakuamini.
Hii kazi umeifanya miaka mingapi?
Hii kazi nimefanya miaka 10 sasa. Kijanangu wa kwanza first born ako form 4, amekalia mtihani mwaka hii. Second born ako form 2, anaenda form 3. Last born next year anaenda class 8.
Sasa ungemshauri vipi yule mwanamke ambaye amekaa mahali ana wazo la kufanya biashara ajui afanye nini?
Kitu ya kwanza ni kujiamini kama you can make it. Najua sisi wanawake mara mingi huwa tunaona hatuwezi. So unapojiamini you can make it, najua Mungu, unapoingiza Mungu huwa unaweza. Hakuna jambo mwanamke hawezi fanya. Hakuna jambo mwanamke hawezi fanya, I'm telling you.